Na akaniambia, hebu kuja huku ndani kuna manguo nataka ukuje unikunjie. Nikamuuliza, si nilikuwa nimekunja manguo si hiyo? Akaniambia hapana, kuna zingine ziko hapa. Mimi ni kazi niko. Nikaingia huko. Kwenda alikuwa na manguo amerushwa kwa kitanda. Kwenda kuzikunja hizo manguo akanishika. Akaniambia utakubali kenye nataka nifanye na wewe, na ukikataa na kuua. Nikamwambia hapana, mimi sikuja kazi mbili, nilikuja tu kazi moja. Akaniambia mambo ni kuchagua mbili, ukufe ama ukubali. Mimi nikakumbuka niko na watoto. Niliacha watoto, sina vile. Nikikufa hata wajui niko wapi. Na wazazi wangu wameishi, wamenitafuta juu nilitoroka sikuwaambia. Nikakubali. Sasa badala yeye tulale na yeye, as in mnafanya sex na mtu, badala mlale na yeye na mbele, alinikuja na nyuma.
Oi, pole.
Aliniharibu sana huyo mtu. Najaribu kujikaza, akaniambia mambo ni mbili. By the way alikuwa ameweka ile spirit yake ilikuwa inaniokolea saa zingine. Juu naweza enda kutafuta chakula, kurudi napata nimewekewa hapo mahindi ama wamewekewa hapo unga.
Umewekewa unga kwa nyumba?
Nilikuwa nawekewa unga.
No.
Yaani yeye anaenda anaanza kufura tumbo. Unaona, nafura tumbo. Niko na ujauzito yenye sielewi ni ujauzito imetokea wapi na sina mwanaume. Najaribu kufikiria ni nini. Hadi nikauliza marafiki zangu ni shida inaweza kuwa nini. Akaniambia labda bwana yako anakutokelezeanga umebeba mimba ya mapepo. Mimi sijawahi sikia hiyo, sijui. Nilizunguka kwa makanisa nikitafuta ushauri. Juu wiki hii, wiki mbili niko na mimba mzuri kubwa. Wiki hiyo ingine sina, inapotea inakuwa flat. Sasa nilikuwa na time, nilikuwa na time hivi. Ikienda flat naenda natafuta kazi za nyumba, nafanya hizo wiki mbili kitambo irudi ikuje kabisa juu wao hawakuwa nakubali mtu mjamzito afanye kazi mzito hizo. Nafukuzwa. Nakuja tena kaa kwa nyumba. Sasa maisha inakuwa ngumu. Una chakula, una pesa ya kulipa rent na huku unafukuzwa kwa kazi.
Ati marafiki wako walikuwa wanakuambia ati maybe hiyo mimba ni ya
Ni ya mashetani as in bwanangu alikuja anakujanga tunalala na yeye, nimebeba mimba yake. Sasa sikuwa naelewa ni mimba aina gani. Juu hata nimeenda kanisa hakuna mtu ananiambia, hata mapasta wenyewe hakuna mtu ananisaidia. Kulikuwa na pasta mwingine hapa alikuwa anaitwa Mwangi. Sasa wakati nilibeba hii mimba sasa imekuwa kubwa kabisa. Juu inakujanga ikiongezeka, hata ikirudi narudi but si sana. Juu inaelekea kuja kuzaliwa. Dada yangu mwingine akaniambia, hebu enda hapa Fikiria Jamii ukaenda ukapimwa. Kweli nilienda kliniki. Nikapimwa vizuri, nikaambiwa mtoto ako sawa anaendelea. Mtoto gani? Na sisikii akicheza. Hako tu kama mawe. Siumi mahali popote, yani sisikii ile dalili ya ukiwa na mimba, mara unasikia hutaki hii, mara unasikia nini. Sina hizo, niko tu sawa. Niliendelea na hiyo kliniki mpaka nikamaliza. Aya, huku tena nikasema tu acha tu niende kanisa, nikienda huku nijue ni nini nimebeba, mimi sijui. Na ng'ang'ana ikirudi chini nakimbia kazi kutafuta ili watoto wangu wapate kitu ya kukula. Sasa ilipofika hiyo miezi 9 ya kujifungua, ilikuwa ni majioni tu hivi. Nikaenda kwa hiyo kanisa, yule pastor nikafika huko akaniambia, shika hii 500, enda ukafungue kibanda ya kuuza mandizi ama machungwa hapo nje. Na mimi sasa naumwa, nasikia uchungu. Sasa ni venye nilifika kwa nyumba hata sikushughulika. Nikaita huyu mama mwenye nilikuwa namuita nikaa dada yangu. Naumwa, akaniambia twende Mama Lucy, nikamwambia hapana, siendi hospitali juu sijui nazaa nini. Nisaidieni tu, nikilemewa sawa. Haya, mimi nikatandika kwa nyumba yangu nikatengeneza vizuri ili nijifungulie hapo na nikarudisha mlango. Nilikuwa tu peke yangu hivi. Wakati nilianza kubush, sasa juu mimba iko tu sawa vizuri. Nikabush, ni majina naitwa Caroline Biegon, mimi ni mzaliwa Kitale Trans Nzoia. Kwa masomo nilisoma.
Umesema
Kwa majina naitwa Caroline Biegon, mzaliwa wa Kitale Trans Nzoia.
Trans Nzoia. Chamuge.
Acha nigemise.
Chamuge mising. Okay.
Mi kwa masomo nilisoma mpaka darasa la 8 na sikuweza kuendelea sekondari kwa sababu ya mapato. Ila si mapato tu, bali baba yangu ni mtu alikuwa anasikia mambo ya watu ati kwamba wasichana wastahili kusoma juu watawacha pesa shule na wakimbie kuoleka. Ila nilikuwa na nia ya kusoma sana lakini sikuweza. Nilirudia mara mbili class 8 na nilifaulu but sikuendelea. Katika ile hali ya kukaa nyumbani nilikaa Kwa karibu mwaka moja, but nilikuwa nafanya biashara ya kuuza matunda nikisaidia wazazi wangu kuwanunulia kitu kidogo kidogo ya boma. Ilifika wakati mama alikosana na baba, akaoa mwanamke mwingine kwa ile boma na hatukupelekana vizuri. Mi nikatoka huko nikaenda kwa anti yangu kuishi naye angalau nione maisha yangu inaweza badilika. Ila kufika huko anti naye akanifanya kama mchakazi wa boma. Watoto wake wakaenda wanaenda shule, mi nabaki kufanya kazi za nyumba. Sikuona tofauti na nyumbani, but nilijikaza tu kukaa pale. Mwaka ingine ikaisha. Mwaka yenye inafuata nikatoka kwa anti yangu nikaenda sasa kwa kazini yangu msichana wake kuishi na yeye. Pia nikakaa huko, hali ilikuwa tu ni hiyo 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 tu, ya kusumbuana, kumsaidia kufanya kazi za nyumbani, vitu kaa hizo hizo. Ilifika wakati nikaona imefika miaka 4 ningemaliza shule, ningeendelea vizuri, lakini hakuna mtu anataka kunisaidia. Ile hali ya kuchunga ng'ombe kwa barabara, kufanya kazi kazi, nikakutana na mwanaume pale ambaye alinipenda sana. Sasa alikaanza kunitongoza, ananiletea vitu mzuri mzuri, mara ananiletea earrings. Nikafurahi sana, nikaona kama kuna mtu anaweza nipenda kununulia hata ka earrings, nilifurahia sana. Wakati mmoja akakuja akanibuyia dress, ilikuwa dress hizi za kitambo kribilis. Nilifurahia sana hiyo dress juu nilikuwa napenda sana kuivaa kwenda church. Sasa ilifika mahali nikaona haina utofauti mimi kuolewa juu nikikaa kwa wenyewe bado kazi nafanya tu ile ile. Ikabidi mimi nikaenda nikaolewa, kurudi kwa shangazi yangu kuwaletea ripoti, wakakasirika juu hawakupenda niolewe kwa ile kabila. Mimi nishampenda, nishampenda. Wakakuja wakaongea wakamalizana, mimi nikaingia kwangu kuishi. Nikaishi kwa ile boma, nikakaa, nikapata mtoto wa kwanza, kijana. Maisha haikuwa mbaya, ilikuwa mzuri, ila huyu kijana ndio alikuwa anatumika kusaidia wazazi wake. Mimi sikuwa na ubaya juu niliona ni familia nzuri. Lakini sasa ile boma ilikuwa na watoto wengi, watoto 12. Na mimi ni sasa kijana wa kwanza ndio amenioa.
12 kids.
Sasa tuseme mimi ni mkubwa pale,
Hao wengine walikuwa wadogo.
wadogo. Sasa nilikuwa nawasaidia watoto wengine wadogo, mimi nawashughulikia wajitayarishe shule nini nini. Mama naye alikuwa anapenda tu safari safari safari, ananiacha pale, mimi nashughulika tu na watoto. Kuna time sasa ndio nikuje nipate mimba ya pili, kulikuwa na matanga huko kwa ushago, akaniambia atakuacha wewe, baki hapa uangalie watoto, yeye asafiri. Sikuwa na tatizo na niko na mimba. Sasa kwa ile boma kuna mahali nilikuwa nimeambiwa nisiwahi guza, nisiwahi yani nikifagia compound nisifagie mpaka mahali pale. Hiyo time yani nilikuwa najiuliza mbona nifichwe na nishakuwa familia moja na wao, kwani kuna nini kwa ile boma? But nilijikaza tu. Sasa kuna siku walienda ile shughuli walikuwa wameenda huko. Mi nikasema juu niko peke yangu kwa boma, lazima nifagie pale niangalie ni nini haswa iko pale. Jamani, wakati niliingia pale kufunua, kulikuwa kumewekwa mabati, alafu juu kumemwagwa mwaga tunyasi, yani uchafu uchafu hivi. Hata ungejua ni nini juu unafagia unafika hapo unaiacha hapo. Sasa ilikuwa imekaa kama mlima. Mi nilijaribu kuitoa one by one, one by one, nikafikia kwa ile mabati. Wakati niliinua tu hivi, kile nilikutana ndani juu ilikuwa kwa shimo ndani, nilistuka sana. Maana niliganda mikono hivi.
Uliganda mikono hapo huku kuganda kama kwa barafu.
Nilikanda mkono juu kwa sababu nilifunua ile mabati hivi, naye mkono ikaganda tu hivi mpaka hapa hivi. Nikaitoa. Nikakaa nikasema hapana, lazima nihakikishe nione, juu kulikuwa giza, niko shimo ndani, nijue ni nini iko ndani hapo. Sasa venye hii mkono imeganda, nikatumia hii ingine, nikaifunua tena kuangalia, nikapata ni msekope iko hapo ndani na inajaribu kutoka.
Tortoise.
Katoto hizi kubwa ilikuwa inajaribu kutoka hivi, na hapa kando kando nikaona kuna viraka ndani, yani mahali analala kuna tufiraka, kuna makaratasi makaratasi hivi. Nikaona hapana, nimekosea, nikafunika nini ya wenyewe, nikafunika nikarudisha venye ilikuwa na nikaenda kwa nyumba. Bali nilikuwa nasikia mkono si yangu. Kufika kwa nyumba pale nilikuwa na Biblia. Nikaambia tu Mungu utanisamee kwa sababu niliambiwa nisiguse pale. Nilikuwa nataka kujua ni nini haswa iko pale na mkono ndio hii imeganda na mimi ni mjamzito.
Nikaomba, nikaomba, nashukuru Mungu juu alinisaidia, ikaanza kuganduka polepole polepole. Kesho yake ndio ilikuwa imeisha. Sasa hiyo siku wao walikuwa wameenda kukaa huko hata mwezi juu wako na wasiwasi niko pale, lakini usiku ya hiyo walifika, walirudi kwa ile boma hadi nikastuka.
The same day. Ilikuwa arudi hiyo siku. Wakuwa arudi hiyo siku?
Hawakuwarudi hiyo siku, ilikuwa wanakaa mwezi.
Mm.
Sasa walikuwa shamaliza matanga, lakini walikuwa bado wanakaisha ile boma. Juu mama hana haraka, ako na msichana ameacha kwa boma. Lakini walirudi usiku hiyo, ambapo nilisikianga tu usiku wakipita kitu around saa 4 saa 5 hivi wakipita kwangu ndio waingie kwao, na wanapita wakiita kijana wao, wakaingia huko walimuita.
Walimuita
Sasa mi sikujua ni nini, nilijua tu labda anapewa habari za kwenye wametoka. Alikaa mpaka karibu saa 11 ndio anakuja kujitayarisha aende kazi.
saa 11 morning na amechukuliwa usiku saa 4.
Saa 11 ya asubuhi. Nikarudi nikamuuliza, kwani ni nini mlikuwa mnakaa chini mkiongelelea pale? Akaniambia mambo mingi sana mbaya kukuhusu, ila sitaki nikukuambie juu nakupenda. Nikamuuliza ni nini hiyo? Akaniambia hata usikuwe na wasiwasi, wewe kaa tu. Juu yeye alikuwa ananipenda, angetaka kunichafua roho, lakini wazazi wake walikuwa wamekasirika sana na mimi na waniambie. Sasa ni asubuhi kufika kwenda kuwasalimia, hawana raha na mimi, yaani hawataki kuniongelesha, wanani assume tu. Mimi sikushughulika, nikafanya kazi yangu ya kawaida na nikarudi tu kwa nyumba yangu. Baada ya masaa kama majioni, nasikia tu mama anasema, hata wewe utakufa, hata wewe utakufa. Sasa sikuelewa ni nani huyu anasema hata wewe utakufa. Sikushikanisha walikuwa wananisema mimi. Tukaendelea tu kwa ile hali, lakini kila wakati tu ni mambo, vikwazo, kunikasirikia kila wakati, hadi nikatoka pale nikaanza kutafuta nyumba yangu ili nijipikie chakula juu hatuelewani na wazazi. Na iliendelea tu hivyo, ikaendelea tu hivyo. Sasa ikafika wakati kumbe sikujua ile nini yao, kumbe ilikufa. Wakati nilifunua mimi sikujua ilifanyika nini, kumbe nikaa ilikufa. Sasa juu nilikuwa naambiwa hata mimi nitakufa, na sikushikanisha ni mimi ndio nilikuwa nafanyiwa hivyo. Sasa mahali tulikuwa tunaishi nyumba ilikuwa ni kidogo. Bwana yangu akapata,
Na ulijuaje ile tortoise imekufa?
nilikuja kujua baadaye ilikufa wakati ndio nikajua kurudi kwa akili, nikasema kumbe venye mama anasemanga hata wewe utakufa, ni kama wakati nilifunua ile kitu ikakufa.
Mhm. Mhm. Ningetaka kujua namna ulivyojua, kwa sababu ni kama ilikuwa ni siri kubwa.
Yeah.
Ningetaka kujua namna ulivyojua ile tortoise ilikufa.
Ilienda hivi, kuna marafiki zake wa mama, marafiki zake, na kwa hiyo kijiji ni walikuwa wamekatazwa mama wasitembee na mimi, niwe nikitembea peke yangu, ati wataniharibu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikajaribu kujua aswa ni nini wananiharibu kwa njia gani. Kama ni kanisa tunaenda wote, lakini mama moja alikuja akaniibia siri, akaniambia wakati mama yako alienda kwa ile boma, si uliambia kuna mahali usifagie?
Mm.
Nikaambia nini uligusa wenyewe? Nikamwambia yenyewe nilifanya hivi na hivi na nikaona kitu. Akaniambia sasa wewe uliharibu nini hiyo kitu, wakati ulifunua ilikufa, na hiyo ndio kinga ya ile boma. Naona mimi nikamwambia sikujua na sikuwahi ambiwa, sasa sikuelewa. Sasa ndio nikakuja nikasema sasa vile ananiambia hata wewe utakufa, ni kumbe ile kitu yao ilikufa. Ndio unaona sasa.
Oh.
Sasa wakati sasa tulikuwa na nyumba kidogo, mzee akasema nataka kuongeza nyumba, nikipata mabati tutaongeza. Na ikakuwa ni bahati nzuri, akapatana na mtu alikuwa anauza mabati akanunua. Sasa akakuwa anatafuta pesa ya miti. Ile hali haikukaa sana, haikuchukua muda kaa wiki moja mbili hivi. Wenye mabati, wenye walikuwa wamemwachia huyo mtu mabati, wakamfuata mpaka akapatwa, alafu sasa akashikwa, ahakikishe aoneshane mahali aliuza zile mabati. Na kweli walifuata, ilikuwa kitu saa 4 ya usiku wakikuja kutubishia mlango. Na bwana wangu alikuwa amechoka, yaani anasikia mwili si yake. Sasa wakati hao watu walikuja kubisha ile mlango, akaniambia wewe enda fungua, juu aliitana mtu mmoja ambaye yeye anamjua.
Mm.
Sasa mimi akaniambia wewe enda fungua, aingie kwa nyumba, mimi nimechoka siamki. Nikaenda nikafungua. Kufungua mlango hivyo watu wengi wakaingia kwa nyumba wakanisukuma na huko hivi. Kachukuliwa nikafungwa kando, akapigwa yeye akachukuliwa na wakaenda. Sasa mimi nikang'ang'ana nikang'ang'ana juu sikuwa nimefungwa ile sana ya kuumiza.
Nikaambia mtoto kimbia kwa shosho kaitane, baba yenu amechukuliwa. Kweli mtoto aliweza, alikuwa mdogo but aliweza. Nikaona wakati mtoto alienda, nikang'ang'ana mpaka nikajitoa, nikarudi nikamfuata mtoto ili kwenda kuambia. Na walichukua muda sana kitambo watoke kwa nyumba wakuja mfuate. Sasa venye walikuja nataka kwenda wote, nikaambiwa hapana, hamwezi enda, tuwezi enda na wewe juu uko na watoto, wewe baki kwa nyumba, wacha tumfuate. Kweli walienda wakapata ameshauliwa,
Oye, pole.
akauliwa pale juu alipigwa vita mbaya sana na huyo mtu mwenye alimuuzia mabati, akauliwa. Sasa venye walirudi nyumbani ndio nikuja kupata ripoti asubuhi kuwa bwana wako ashakufa. Mi niliamkia asubuhi hospitali, nilijikuta tu niko hosi na mambo ikakuwa hivyo, tukarudishwa nyumbani kesho yake, matanga ikaendelea hadi tukamzika. Nikaishi kwa ile hali ya kuhangaika sana juu hapo nilinyang'anywa mahali pa kulima, nikanyang'anywa hata chakula sikuwa napewa. Sasa ni kama mama alikuwa bado na uchungu na ile kitu yake, ama alikuwa na uchungu na mimi kiasi gani, juu nilinyang'anywa kila kitu. Nami sikukufa roho, nilikuwa naomba tu Mungu anisaidie. Nikaenda nikafanyia mama mwingine kazi ya nyumba ili nipate maziwa ya watoto, juu aliniacha na mtoto mdogo wa miezi 3 na sikuwa na namna. Kwetu nikakataliwa, nikaambiwa kama narudi nyumbani nirudi peke yangu, nisirudi na watoto, niwache wale watoto huko na mimi niende nyumbani. Nikaona hapo naye ni ngumu. Nikakuwa najikaza tu kufanya vibarua vibarua nikilisha hawa watoto. Cha kushangaza, mahali saa zile nimekosa chakula sina namna. Hata niliambia tu Mungu, sijui ilikuwa ni kwa sababu gani, ile spirit yake ilikuwa inaniokolea saa zingine. Juu naweza enda kutafuta chakula, kurudi napata nimewekewa hapo mahindi ama wamewekewa hapo unga.
Umewekewa unga kwa nyumba?
Nilikuwa nawekewa unga.
No?
Yaani yeye anaenda anachota unga kwao yenye imeshagwa, anakuja ananiwekea kwa ndoo ya unga.
Mm. Mm.
Anachota maharagwe ama anachota mahindi naipata hapo juu ya meko ya kupika.
Spirit ya
Spirit ya bwana yangu huyo. Juu nilikuwa nalia sana kila wakati tu, nilishindanga tu kwa kulia. Ila sometimes kuna wakati mmoja alikuwa anakuja design ya hii nini, kadudu fulani kanalianga kama ikiwa kwa nyumba inalia krrr krrr, sijui hiyo ilikuwa inalia hiyo design.
kwa Kikuyu tunaitanga gia. Mm.
Sasa ikilia hivi nitasikia tu kitu inaongea but sioni. Ananiambia usihusunike, niko pamoja na wewe. Sasa hivyo tu ndio nilikuwa nasikia, but si kushikanisha ni nini, si kuelewa ni nini. Ila niliishi kwa ile hali. Kijiji mzima ilinitenga kwa sababu ya mama mkwe. Ili yani walikuwa wanataka kunitesa sana, nisiwahi tembea na mtu hata mmoja, niko tu peke yangu na watoto wangu, nalala kwa ile nyumba peke yangu na watoto wangu. Siku moja dada yangu akanitembelea, ati akuja nikaishe kaishe. Nikamwambia alale kwa kiti, venye analala kwa kiti si tukalala huko na watoto. Hakulala na hakufika asubuhi, sababu ile spirit ilimchuna ikamuhangaisha hadi akatoka. Maana ni ninateswa nahangaishwa na wanisaidii. Sasa hakuna haja wakae pale. Dada yangu alitoka saa 11 asubuhi akirudi nyumbani.
Alikuwa anachunwa.
Alikuwa anachunwa, alichunwa kabisa.
Na hajui ni nani anamchuna.
Ajui, lakini mimi nilikuwa najua tu kwa sababu anaongea mimi nasikia, wao hawawezi sikia.
Mm.
Nikaambia tu enda. Hata yeye mwenyewe alisema siwezi kaa hapa juu sina amani, nachunwa sana. Hata ukiona alama alikuwa anachunwa vizuri. Akaenda. Mimi nikabaki tu kwa ile hali. Ile alikuwa ananisaidia na aliniletea unga kwa muda, kwa muda. Sasa ikafika mahali ikageuka sasa, mimi nilishindwa ni nini. Badala ya kunisaidia akaanza kunitesa. Sikuelewa ni mbona. Ndio ikafika sasa kama ni kuteswa juu as in, nikiweka chakula kwa moto siipati. Nikitafuta pesa nini, nikiweka, nikitumia hii leo nikuje niweke ingine kesho yake sipati hizo zingine. Inachukuliwa. Sasa mimi nikaambia Mungu mahali imefika sasa mimi sielewi. Mwanzo ilikuwa ni usaidizi, saa hii imegeuka. Nikatoka kwa ile boma. Nikarudi nyumbani Changufu na watoto. Na nikaambia mama watoto wakae hapa niende nitafute kazi town huko kwetu nikiletanga chakula ya watoto. Kweli wakukataa. Ila walikuwa na roho ngumu but hawakukataa. Mimi nikatoka huko kufika huko kwetu nikapatana na mama alikuwa anafanya kazi huko Nairobi.
Sasa yeye akaniorganize, akaniambia nitakutafutia kazi za nyumba huku Nairobi, ukuje ufanye kazi wapi huku. Afadhali huku iko na pesa mzuri. Nilikuwa napata 4,000. Hata sikuambiana nyumbani. Nilijipanga tu na nikakuja naye ili wasikiange tu nilienda, juu wangeniruhusu nikuje huku. Kweli nilijiiba na nikakuja nikaenda mpaka huko Ruai kufanya kazi ya nyumba. Nilikaa huko wiki moja, wiki ya pili. Ya tatu sasa mwanaume ya ile boma akaanza kugeuka. Walikuwa wanaendanga kazi na bibi yake. Asubuhi wanarudi jioni. Sasa ilifika time yeye walitoka wakaenda, lakini yeye alirudi. Akarudi mapema sana, ilikuwa kitu saa 5 na bibi yeye alishaenda kazi. Akanipata kwa nyumba hapo niko na mtoto, ananiuliza, "Auntie, mtoto amekula eh? Ushamaliza kazi yako?" Nikamwambia nimempakisha kidogo. Sasa hiyo siku mimi hata sikujua amerudi kwa nini ama ako off ama sikuelewa. Akafunga mlango na akaniambia, "Hebu kuja huku huku tengenezea mtoto TV." Nikamwambia mi sijui, by the way sikuwa najua ku connect TV juu kwetu hatukuwa na TV kwenye nilioleka hakukuwa na TV. Sasa mahali wameiweka hapo hiyo station wataikuta tu ikiwa hapo. Sasa akaniambia, akakuja mwenyewe akabadilisha mtoto akaekea cartoon. Na akaniambia, "Hebu kuja huku ndani kuna manguo nataka ukuje unikunjie." Nikamuuliza, si nilikuwa nimekunja manguo yote? Akaniambia hapana, kuna zingine ziko hapa. Mimi ni kazi niko. Nikaingia huko. Kwenda alikuwa na manguo amerusha kwa kitanda. Kwenda kuzikunja hizo manguo akanishika. Akaniambia utakubali kenye nataka nifanye na wewe na ukikataa nakuua. Nikamwambia hapana, mimi sikuja kazi mbili, nilikuja tu kazi moja. Akaniambia mambo ni kuchagua mbili, ukufe ama ukubali. Mimi nikakumbuka niko na watoto. Niliacha watoto, sina vile. Nikikufa hata wajui niko wapi. Na wazazi wangu wameishi, wamenitafuta juu nilitoroka sikuwaambia. Nikakubali. Sasa badala yeye tulale na yeye, as in mnafanya sex na mtu, badala mlale na yeye na mbele, alinikuja na nyuma.
Oi, pole.
Aliniharibu sana huyu mtu. Najaribu kujikaza, akaniambia mambo ni mbili. By the way alikuwa ameweka kisu tu hapo kando. Na nikaona kuliko nikufe, acha tu nivumilie. Kweli aliniharibu, dakika venye alimaliza niliumia sana. Alafu akaenda akaniletea dawa, sijui ilikuwa ni painkiller, mimi sikujua ni nini, akaniambia tu meza. Nikameza hiyo na nikarudi nikalala kwa kiti penye nalalanga. Yeye hata hakuenda mahali, alibaki hapo mpaka auntie akakuja. Yeye alikuwa wa kwanza kumwambia na akaniambia nisiseme chochote. Nikanyamaza kweli. Akaambia bibi yake, ndi ni mgonjwa, nimerudi saa hii nikapata ni mgonjwa, lakini alijikaza amefanya fanya mtoto amekula. Sasa auntie hakujua. Ila tu mimi nalia kwa blanketi nikinyamaza. Nikisema nitauliwa huku sijui. Mimi ni mgeni, mara yangu ya kwanza kukuja Nairobi. Haya, kesho yake tena auntie akaamka asubuhi, mama akafanya kila kitu ya nyumba, akaniwekea chakula, akaniambia utajikaza, unaamka tu unapea mtoto. Akamwambia sawa. Wakatoka wakaenda. Kwenda ule jamaa hiyo masaa yake saa 5 pia akarudi kwa ile nyumba tena.
Ah, imekuwa sasa mtindo.
Akarudi tena. Mimi venye nilimuona sasa roho yangu ikastuka, sasa nikasema hapa mimi nakwisha. Akarudi akaniambia vile tulifanya jana tena leo. Nikamwambia kisunge nipe hata muda juu naumia sana. Akaniambia hii ni chalishi, ulikuja kazi utafanya kazi yote. Alinitumia tu, akanitumia tu, na hiyo siku akapigiwa simu akatoka akaenda. Akanipea ile dawa ya kutuliza kama hiyo jana na akaenda. Mimi nikasema hapa sikai. Sasa venye alienda mtoto alikuwa amelala, nikajikokota tu, nikajikokota kufika kwa gate kulikuwa na watchman. Nikamwambia watchman, nafika hapa du kuchukua dawa juu mposa ameenda na hajaniletea dawa ila ameniachia pesa ili nipate nafasi ya kutoka. Nikamwambia utanisikilianga mtoto nimeweka hapo juu ninajikaza naenda pole pole. Akaniambia sawa. Yeye juu alikuwa amezoea pia, alikuwa anakujanga pale kwa ile nyumba, yani ni mtu amezoeana na wao. Nikamwacha pale. Mimi nikapanda juu tu, nikapanda nikapanda kufika karibu sasa juu niende nipande gari, hata sikuwa na fare. Nilikuwa naenda tu bora nitoke tu kwa ile boma. Kuna mzee fulani aliniona kwa njia. Mzee tu amezeeka tu, yani mtu mkubwa. Akaniita. Nikaenda hapo penye alikuwa, akaniuliza ni nini mbaya, nikamwambia mimi ni mgonjwa. Shida ni nini na unatoka wapi? Nikamwambia usijali, ila mimi ni mgonjwa. Akanichukua, akanipeleka kwa chemistry ilikuwa hapo, nikapewa dawa ya mauchungu tu juu hata sisemi ninaumwa na wapi. Na akanipeleka mpaka akaniuliza unaenda wapi, nikamuelezea kwenye naenda sijui, mimi ni mgeni huko. Akaniambia hapana, twende kwangu, niko na bibi. Uende upone, ukishapona utajua mahali unaenda ama tutajua tutakusaidia namna gani. Nikasema sawa. Kwa kweli hao mama, baba na bibi yake walinisaidia, walikuwa Samaria wema. Nikakaa huko wiki 2 nikapona. Sasa ndio nikamuelezea vile kulikuwa.
Ila sikumwambia nyumba kwenye nilitoka juu nilikuwa naogopa sana, juu nilitishiwa. Akaniambia haina haja, kama umepona Mungu amekusaidia. Na nikapeana namba ya ule dada mwenye alinileta, akapigiwa simu. Sasa ndio nikaenda huko. Sasa kurudi kukuja sasa huku kwenye alikuwa ashanitafutia kazi mahali pengine huku Masimba. Na kweli nilikuja na nikaingia huko kufanya kazi. Sasa nilikuwa nachukua pesa yangu nampea ndio anitumanie nyumbani kwa sababu sikukuwa na simu. Hiyo wakati Mungu akanisaidia nikapata katululu, sasa nikakuwa na communicate na watu wa nyumbani. Ila nilifanya kazi kwa hiyo nyumba pia kwa muda na hakukuwa na bwana. Na kuna siku nikamuuliza, kwa nini unakaa peke yako? Wewe huna bwana? Juu nakumbuka kile nilitendewa huko ili nisikie labda kutakuja atokee bwana yake alafu tena nifanye hivyo. Akaniambia hapana, hali ya maisha mimi nilitengana na bwana wangu, niko peke yangu. Lakini hata sikukaa hapo sana, maana dada yake alikuwa pale, alikuwa na roho mbaya, ananitreat vibaya. Nikatoka na nikakuja nikajikombolea nyumba hapa Soweto hapa, nikaanza sasa kutafuta kazi za nyumba za kwenda na kurudi. Sasa niling'ang'ana tu katika hiyo hali. Kuna siku nikaenda Utawala huko kutafuta, nilikuwa nimepigiwa simu, sasa nikaenda kufanya kazi za nyumba. Kufika kwa ile nyumba ilikuwa ni nyumba ya Oria. Pale nilienda kupangusa tu first floor, kuingia second juu nilikuwa natumia omo na Jik kupangusa chini. Nilitereza kwa stairs nikiteremka hivi na nikaanguka na nyuma, ambapo nilichukua hii mkono hii kuzuia mgongo isifunjike, ila mkono ilifunjika mpaka hii shimo ilitokelezea juu. Nilifunjika hapa alafu ikatokelezea na huku. Ule mama akakuja akakata kiraka akanifungia na akanipea tu 50 bob. Akaniambia wewe enda utafute hospitali ukesho urudi kazi. Kufika kwa nyumba mkono ilikuwa imetoshana hivi imefura. Sina namna, sina mahali naenda, sina pesa. Hata si kurudi huko tu. Nilikaa tu kwa nyumba. Na nafikiri watoto wako nyumbani wanataka wakule, wanataka wakunywe. Sina kitu naweza fanya. Sasa ilifika wakati nimetoka nakaa nje kwa faranda hivi. Kuna mama alikuwa anapita, kumbe alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Akaniona kwenye nimefunga mkono na kiraka. Akakuja akaniocha, nikamuelezea, akaniambia unaweza kubali twende na wewe sasa mpaka kwa kanisa. Sikukataa. Akanichukua tukaenda kwa kanisa ya mahali alikuwa anahudumu. Akaenda akawaongelesha, wakanichangia pesa na nikapelekwa Kayole Hospital. Nikaenda nikapigwa x-ray, nikapigwa picha na alafu wakaniweka plaster, nikashukuru Mungu sana. Walinisaidia. Alafu mkono ikarudi hivi. Ikurudi sawa juu
Ndio naiona. Hebu ifanye hivi.
haikurudi sawa. Ila sishikangi kitu mzito, bado iko na uchungu maana nilifunjika. Sasa nikakaa mkono ichapona vizuri, nakumbuka watoto wangu juu wanapitia shida huko nyumbani. Mama alichukua msichana namba 2 akarudisha huko kwenye nilikuwa nimeoleka. Kijana akapigwa sana na mamangu, akarudi akatoroka akaenda kwa jirani. Alafu ule mdogo akachukuliwa na brother yangu. Sasa nilikuwa na wasa nitafanyaje niende niwachukue wale watoto nikuje nikae na wao. Na nashukuru Mungu alinisaidia sana. Nilienda nikaomba pesa kwa marafiki na wakanikubalia wakanipea fare. Ilikuwa tu ni fare kwenda na kurudi. Chakula nini? Na nilimanage. Mungu alinisaidia nikaenda, nikafika, nikaenda kachukua watoto. Nilichukulia mwingine shuleni, nikachukulia mwingine kwa brother yangu, nikachukua kwanza mwenye alikuwa ameenda kwa jirani, nikakutanisha wote kwa brother yangu, alafu nikapanda gari nikarudi na wao. Ila hali nilikuja nikafika huko maisha ilikuwa ngumu. Juu wale watoto wanataka kukula, school fees na kila kitu, nyumba ni kulipa ni shida. Mimi nashukuru Mungu juu niling'ang'ana tu hivyo. Hali ilikuwa ngumu, maisha nilipitia sana. Sasa venye nilichukua ule mtoto msichana kwa ile boma, niliongeleshwa vibaya sana juu nilikuwa naambiwa tu kwa simu wamesema hivi, wamesema hivi. Wakati nimefika tu huku Nairobi nikaanza kufura tumbo. Unaona, nafura tumbo. Niko na ujauzito yenye sielewi ni ujauzito imetokea wapi na sina mwanaume. Najaribu kufikiria ni nini. Hadi nikauliza marafiki zangu ni shida inaweza kuwa nini. Akaniambia labda bwana yako anakutokelezeanga umebeba mimba ya mapepo. Mimi sijawahi sikia hiyo, sijui. Nilizunguka kwa makanisa nikitafuta ushauri. Juu wiki hii, wiki mbili niko na mimba mzuri kubwa. Wiki hiyo ingine sina, inapotea inakuwa flat. Sasa nilikuwa na time, nilikuwa na time hivi. Ikienda flat naenda natafuta kazi za nyumba, nafanya hizo wiki mbili kitambo irudi kuche kabisa juu wao hawakuwa nakubali mtu mjamzito afanye kazi mzito hizo.
Nafukuzwa. Nakuja tena kaa kwa nyumba. Sasa maisha inakuwa ngumu. Una chakula, una pesa ya kulipa rent na huku unafukuzwa kwa kazi.
Ati marafiki wako walikuwa wanakuambia ati maybe hiyo mimba ni ya
Ni ya mashetani as in bwanangu alikuja, anakujanga tunalala na yeye, nimebeba mimba yake. Sasa sikuwa naelewa ni mimba aina gani. Juu hata nimeenda kanisa hakuna mtu ananiambia, hata mapasta wenyewe hakuna mtu ananisaidia. Kulikuwa na pasta mwingine hapa alikuwa anaitwa Mwangi. Sasa wakati nilibeba hii mimba sasa imekuwa kubwa kabisa. Juu inakujanga ikiongezeka, hata ikirudi narudi but si sana. Juu inaelekea kuja kuzaliwa. Dada yangu mwingine akaniambia, hebu enda hapa Fikiria Jamii ukaenda ukapimwa. Kweli nilienda kliniki. Nikapimwa vizuri, nikaambiwa mtoto ako sawa anaendelea. Mtoto gani? Na sisikii akicheza. Hako tu kama mawe. Siumi mahali popote, yani sisikii ile dalili ya ukiwa na mimba, mara unasikia hutaki hii, mara unasikia nini. Sina hizo, niko tu sawa. Na niliendelea na hiyo clinic mpaka nikamaliza. Aya, huku tena nikasema tu acha tu niende kanisa, nikienda huku nijue ni nini nimebeba, mimi sijui. Na ng'ang'ana ikirudi chini nakimbia kazi kutafuta ili watoto wangu wapate kitu ya kukula. Sasa ilipofika hiyo miezi 9 ya kujifungua, ilikuwa ni majioni tu hivi. Nikaenda kwa hiyo kanisa, yule pastor nikafika huko akaniambia, shika hii 500, enda ukafungue kibanda ya kuuza mandizi ama machungwa hapo nje. Na mimi sasa naumwa, nasikia uchungu. Sasa ni venye nilifika kwa nyumba hata sikushughulika. Nikaita huyu mama mwenye nilikuwa namuita nikaa dada yangu. Naumwa, akaniambia twende Mama Lucy, nikamwambia hapana, siendi hospitali juu sijui nazaa nini. Nisaidieni tu, nikilemewa sawa. Haya, mimi nikatandika kwa nyumba yangu nikatengeneza vizuri ili nijifungulie hapo na nikarudisha mlango. Nilikuwa tu peke yangu hivi. Wakati nilianza kubush, sasa juu mimba iko tu sawa vizuri. Nikabush, nilibush hewa, ninabush, ninabush, natoka tu hewa, nashindwa nini hii inatoka. Hakuna maji, hakuna damu. Nikabush hewa ikaisha. Dakika ya mwisho sasa ndio nibush mtoto, nasikia kweli kuna kitu inatoka. Sasa venye niling'ang'ana, nikafinya, nikafinya, nikibush ikatoka ikaanguka. Nilipata tu nyama size kama kilo 1 hivi. Hii side ni white, hapa ni red kama nyama tu kabisa, na huku kwingine kumeoza.
Kumeoza.
Imeoza. Haina dalili ati ilikuwa ni mtu ndio sasa ameosea kwa tumbo. Haina kichwa, haina mikono, yani huwezi ona kama ni binadamu. Ni nyama tu, kitu tu.
Ni kikitu tu.
Kenye ilinishangaza, hii hapa ni white, hapa ni red, na huku kwingine kumeoza. Nikaita mama marafiki zangu, mkujeni mniangalilie. Wakaanza kuongea hapo mbaya, oh amesaa nini, oh sijui nini. Nikaambia sasa hata sina, nilifunganisha tu ile kitu juu hakuna damu, hakuna mahali naumwa, nini, niko tu sawa.
Hakuna mahali unaumwa
Damu sasa tumbo hata imeenda tu flat juu hewa imetoka yote.
na umbilical cord
Hakuna kitu ilitoka, ni hiyo nyama tu peke yake. Hakuna damu, hakuna maji. Na hakuna, yani ni hewa tu na hiyo kitu juu ilikuwa inasaidia, ikabushi hiyo kitu ikaanguka chini.
ilikuwa na uchungu.
Wakati nilianza sasa kusikia ile pain ya kwanza, but ikitoka sikusikia mahali popote iliniuma. Nikafunganisha ile kitu na nikarudi OC na ile kadi ya clinic. Nikaenda nikapata yule daktari, bahati mzuri nilipata yule mwenye ananipimanga tu kwa clinic nikienda. Nikamuuliza, daktari, nilikuja hapo ukanipima, nilikuwa na mimba. Nimezaa, ndio hii mimba, mtoto ndio hii nimebeba. Akaniuliza ni nini? Hata alistuka sana na akaharakisha kufunga hivyo, akaniambia nisimharibie kazi na anaomba tu nimmalizie hiyo maneno hapo. Juu mimi sikuwa na shughuli, juu nashukuru Mungu hii kitu imeniondoka. Hata tukipishana naye mimi sina pesa, tutapelekana naye mpaka wapi? Na alinisaidia akanipea 2000. Hata hiyo 2000 nilikuja nikalipa nyumba juu nilikuwa na deni. Nikaambia Mungu tu wasamee na nisamee juu mimi sijui nini inaendelea kwa maisha yangu. Nikakaa niko tu na wale watoto pale. Mimi nikakuja tu mwili iko sawa, siumi popote. Sasa marafiki wakaanza kunitenga. Ati mimi nasanga nimezaa mapepo. Landlord akanifukuza kwa ile nini plot mwenye nilikuwa naishi. Nikaenda nikatafuta mahali pengine pa kuishi, ila hata sikuwa na pesa, nilikuwa na pesa kidogo tu ya kuingia tu. But niling'ang'ana tu hivyo. Nilipitia sana juu sina chakula kwa ile nyumba, watoto wanataka kwenda shule, sina namna. Sasa ikafika mahali nikaona Hii maisha imekuwa ngumu. Wakati nilikuwa naenda kazi ya nyumba hii sasa ya kwenda na kurudi, nikakutana na kijana fulani hao kubeba magunia. Akaniambia, "Hey, mkoro unaenda wapi?" Nikamweleza juu tulikuwa tumezoeana tunasalimiana nikipita. Akaniambia, "Si ukuje twende nikuonyeshe form." Nikamuuliza form wapi? Akaniambia wewe nifuate tu. Tukaenda na yeye mpaka kule kwa takataka mali wana tambing sasa wanamwaga. Akaniambia sisi tunakulianga hapa aje. Akanionyesha tunafanyanga hii, tuna select hii na hivi, hapa unapata chakula ya watoto, hii unapata hii. Mimi nikaona haina haja juu hapa kama nitaweza pata chakula ya watoto na Mungu akinisaidia nisanye sanye hii leo ninalipia mtoto mwingine, kesho nilipe nyumba, hivyo hivyo nitaendelea. Sasa nikaendelea kwa ile kazi ya nikaacha ya nyumba, nikaenda sasa ile ya takataka, naenda nikirudi nikiokotea watoto wangu chakula pale ya kukula. Nikiwa katika hali nikasema, kama niliharibiwa ningetamani nijue kama bado niko sawa naweza zaa tena mtoto. Juu sielewi ile mimba ilikuwa ni mimba ama ilikuwa ni nini. Nikakuja nikajaribu angalau niongeleshe mwanaume, yani tupendane angalau nipate mimba. Hakuna mtu ananitaka, hakuna mtu anataka kuniona. Unaongea na mtu leo, kesho anakuambia sikutaki, hata sikujui, ama usinipigie tena simu. Sasa nilikuwa tu kwa ile hali ya kujaribu angalau nipate hata mimi mtu juu sina mtu nakaanga tu hivyo. Siku moja nikaona, si kuna walevi pale wanakunywanga pombe. Naenda tu kuchukua mmoja hapo, hii pesa yenye nimeuza mavitu hapa kidogo kidogo juu nimeokotea watoto chakula, najidanganyisha nimnunulie pombe. Nia yangu ni nipate nione kama naweza zaa tena niko sawa ama nilikuwa nimeharibiwa ama ni nini. Mungu alinisaidia nikafaulu, nikapata mmoja hapo. Nilimpombereza yeye wiki 2 juu nilikuwa nimetime ile wakati ndio nipate mimba. Nikampombereza hizo wiki 2 nikimnunulia pombe, ile pombe isiishe kwa akili. Hii inaisha kama nimemwekea ingine. Ile kitu yani akiwa soba asionione juu hakuna mtu ananipenda, hakuna mtu ananitaka. Na nilifanya hivyo kwa wiki 2. Nikaambia Mungu kama hiyo wiki 2 tumekuwa na yeye, acha nione. Sasa si kurudi kumnunulia pombe. Wakati ile pombe iliisha kwa akili yake, yeye na alienda na akaenda na akaenda hivi. Nikaendeleanga tu kufanya kazi yangu kule kwa takataka, nikikuja kwa nyumba. Naye mimba nikaanza kuibeba.
Leah, ulipata mimba?
Nilipata mimba, nashukuru Mungu nilipata mimba. Sasa ile mimba nilikuwa naye na wasiwasi kwamba nimebeba mimba, yes. Sielewi ni mimba ama ni ile kitu tena nakuja kuzaa. Nikarudi tu pale clinic, pale pale tu. Naye Mungu alinisaidia juu hata sikuwa na pesa ya scanning. Mimi nilisema tu acha ningoje nisae nyama ingine tena juu sielewi. Hii sasa najua nilikuwa na mtu fulani na ile sikuwa najua. Nashukuru Mungu alinisaidia. Nilibeba mimba mpaka miezi 9, nikakuja nikazaa mtoto, nikazaa mtoto kijana. Na nikamlea. Sasa katika kule kwa takataka tulikuwa mama wawili pale. Kuna mama mmoja alikuwa mlevi mlevi pia, hakukuwa yani sawa vile, na alikuwa na mtoto. Huyu mtoto alikuwa karibu anatoshana na huyu wangu mwenye nimemzaa. Sasa ilifika time alitokelezea tu na akapotea. Alipotea tu hivyo juu tulikuwa karibu na mto. Sasa hatuelewi alianguka kwa maji ama alienda wapi na aliacha mtoto pale. Wale vijana wenye tunakuanga nao wakaniambia, ni mama peke yako hapa, hatuwezi chukua mtoto. Chukua mtoto, enda mlee na wako, tutakuwa tunakusaidia chakula, mavazi, tuna juu wanamwaga manguo pale, tutaokota, tunaosha, navalisha watoto chakula. Saa zingine unapata ingine ichaganda, nachukua unaenda unachamsha watoto wanakula hivyo. Nikaendelea kwa ile hali na nilimchukua huyu mtoto mpaka saa hii niko na yeye. Wanatoshana tu rika moja na kijana wangu na wanaenda shule, ile hali wanaenda shule leo wanakosa hivyo. Nashukuru tu Mungu juu nimeendelea kwa ile hali.
Mungu akubariki.
Hiyo hali tu napitia mpaka saa hii. Juu saa hii niko na kijana ako form 3, msichana mwenye anamfuata ako grade 8 na mwingine ndio ameingia saa hii grade 6, alafu hao wawili wako grade 1 wote.
Wako grade 1.
Wako grade 1. Mwenye nilimuokota na wangu mwenye nilimzaa ambaye hata hajui baba yake ni nani.
Huyu uliokota hata babake, hata au kuchukuanga namba ya babake,
Sasa hata mlevi kuna simu. Si ni wale niliwaokota tu pale kwa pombe. Mie ni hata sijawahi muona, hata najaribu juu mimi namjua, lakini yeye sijawahi muona.
na ukirudi hapa hivyo hujaipatana naye tena.
Yeye aliendanga tu hivyo. Sijui alikufa, sijui ako hai, sijui alirudi kwao, sielewi. Mimi niko tu pale na hao watoto.
Sasa bado unafanya kazi gani?
Hiyo tu ya takataka sijawahi toka huko.
Na watu hiyo kazi inaweza kusomesha hawa watoto. Umesema mmoja kwa grade
Ako grade 8, mwingine 6, hao wengine wako grade 1 na mwingine ako secondary.
Grade 8. Hadi huyo ako second unaweza kumsomesha na nini?
Form 3 saa hii.
Na pesa ya nini?
Si ati naweza kusomesha juu hata huyu mtoto saa zile shule imefungwa ama majioni, anaendanga pia yeye kuna duka fulani anaendanga kumsaidia kurudisha vitu ndani, asubuhi kutoa ndio akuja aende shule.
Muoni kwanza anaenda kumsaidia.
Anakimbia, anaenda anamsaidia kutoa nje. Juu nilimwambia muokolee tu ndio tupate school fees. Ila tunalipanga kidogo kidogo. Mwalimu naye anaelewa, nikipata 100, 200 hivyo ndio napelekanga. Juu anaelewa hali yenye napitia. Na mtoto anataka sana kusoma.
Wow. Kwa hiyo kwa kweli unapigana.
Napigana sana. Ningetamani sana watoto wasome ili wasikuwe na maisha yenye nimepitia kama yenye nimepitia hiyo.
Unaweza tusaidia na namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 07 93 62 55 81.
07 93 62 55 81.
93 62 55 81.
Italeta jina gani?
Utaleta Caroline Biegon.
Caroline
Caroline Biegon.
Biegon. Kuna mtu anakutazama, ukijiongea aje ama ungemwambia aje?
Kama wangependa tu, nia yangu kubwa ni wanisaidie watoto wapate kusoma. Juu wanakaa hii mwezi kwa nyumba, hata mtihani wanaendanga kufanya kama wengine wamemaliza. Wangepata tu kusoma. Juu mahali pa kukaa si tatizo sana, juu nilivunja gate ya mtu mimi nikaingia kwa plot ya wenyewe. Mimi nilikaa tu huko. Juu mwenyewe simuonangi, sijui ako hayuko.
Au ulionanga hapa hivi hakuna watu wanaishingi, ukaingia tu na ukaanzia kuishi huko.
Mimi nilivunja juu nilishindwa, sina mahali pa kuishi, sina mahali pa pesa ya kulipa nyumba. Nilivunja gate ya wenyewe na nikaingia kwa nyumba. Hajawahi kuja mpaka wa leo. Mimi niko hata haikuwa na mlango, nilikuwa nafunika tu na makaratasi na magunia. Lakini nashukuru Mungu kuna mtu alileta mlango akaweka, inazuia tu, lakini kando kando hivi ni mashimo nimeweka magunia.
Hiyo
Nashukuru Mungu juu ni nyumba.
ni nyumba at least unaishi.
Ni nyumba kwangu. Naishi. Napata mahali pa kukaa.
Kumbe ni kama tu hauna mahali pa kuishi.
Niko tu. Cha muhimu tu ni watoto shule.
Na watoto kusoma wako na manguo, wako na uniform.
Ile inaokota tu huko wanafaa tofauti tofauti.
Oye.
Bora tu waende shule.
Huyo wa umesema kwa form?
Form 3 aliingia hapo form 3 sasa.
Form 3, mwenye ako form 3 ni msichana ama mvulana?
Ni mvulana.
Ni mvulana. Na huyu mwingine?
Huyo wasichana wawili, vijana wawili plus na ule wa kumuokota.
Na huyo msichana ako
Msichana ako grade 8.
grade 8. Na huyo mwingine kijana ama msichana?
Huyu mwingine ako grade 6. Msichana.
Msichana bado. Na sasa hawa watoto wao wawili
Hao vijana wawili. Vijana.
unasema
Wako grade 1.
wako grade 1, wako how old?
Sasa wako miaka 6.
Wako miaka 6. Mpenzi mtazamaji, umesikia hadithi ya Caro. Na kwa kweli ni kulingana venye amejikaza, yani ukimwangalia akipatiana hadithi unaweza dhania ni mtu mwenye yani anaishi maisha yani poa, but ukiangalia maisha yenye anaishi, hata penye anaishi ukipatazama yani ni place baya, yani hata kuishi hapo hivyo hadi mtu tu anaweza kuja tu aingie, yani hata kuishi hapo hivyo na wasichana na penye ile nyumba iko pale hivyo, yani ni place baya sana, yani si yani place ya kuishi na binadamu, but anajikaza tu.
Ni kweli.
Yani huyu mama amejikaza, hata akipatiana hiyo hadithi hivyo unaweza dhania kwa maisha poa, but ni kujikaza. Na nilifurahia sana wakati niliona huyu mtoto mdogo na akasema kuwa huyu mtoto ni kumuokota, yani alimchukua na akaanzia kumlea na anamlea na hana hata cha kufeed, yani hata chakula ya kupatia hata watoto wale wengine. Yani tu tusemaje, amebarikiwa na Mungu, ako na ile roho ya utu.
Ndio.
Mi ningewaomba muweze kumsupport aweze kusomesha hao watoto.
Ni kweli.
Mi ningekuomba kama ni uniform, kama ni kujitolea tu, usupport tu mtoto mmoja tu, Mwenyezi Mungu atakubariki. Na pia Maybe haujabarikiwa sana, lakini ungeweza kuwa na maguo, yani maguo mzuri yenye hao watoto wanaweza valia. Namba yake pia nimeweka hapo hivyo kwa comment section. Unaweza mtumanishia manguo. Si umesikia hao watoto hizo ages wako. Na pia unaweza mtembelea hadi uone mahali anapoishi, na pia ukiona hao watoto. Na pia ningekuomba kama chakula pia, unga, sukari, rice, maharagwe, hata mahindi, utakuwa umewaokolea sana.
Nashukuru sana.
Na pia mtu anaweza kuwa na mahali, yani nyumba, yani pahali wanaweza ishi ama kuwarentia, kwa sababu place yenye wanaishi si ati ni place poa. Yes, wanaishi lakini si place poa. Yani ni huko hivyo chini, yani si place poa. Ni venye nimetoka huko hivyo singeweza kufanyia huko hivyo video kwa sababu even ya security. Mtu kama mimi ikionekana hapo hivyo lazima nitakuwa harassed. Kwa hivyo hata nikienda mahali pale hivyo singebeba hadi kamera. Nilienda tu, yani kawaida tu, ikabidi tukuje tufanyie video na huku juu Soweto, at least pahali kuna security.
Kweli.
Haishi maisha, yani ningependa tu tumsupport. Unaweza kuwa hauna huo uwezo mkubwa, but uko na hiyo 10 bob yako, uko na 150. Kwa kweli hataangalia, ataipokea yote, kwa sababu yako na ya mwingine ikiunganishwa itaweza kufanya kitu ya msingi, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Na maybe unaweza kuwa hauna uwezo wowote, Naweza kuomba ulike, ucomment na ushare. Ambapo utafanya hivyo utakuwa umemsaidia sana, kwa sababu hii video itaweza kufikia watu wengi, na ambapo itafikia watu wengi haitakosa mtu mmoja ama wawili ambao wako na msaada wake, na hapo hivyo Mwenyezi Mungu atakubariki kwa sababu utakuwa umefanya kazi nzuri. Asanteni sana kwa kuweza kutazama hii video na ikafikia hapo hivyo. Pia Caro, mi nitasema Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa kweli umepigana kutoka ukiwa msichana mdogo hadi sasa hivi.
Amen. Amina.
Yaani unafanya juu chini everything, watoto wako wapate elimu na wapate kuishi mahali pema. Yaani uko na roho ingine.
Ni kweli.
Sijui watu, naweza taka mumeet Caro, mjue venye amebarikiwa na roho nzuri. Asanti sana Caro, na Mwenyezi Mungu akubariki. Na niko na hope atafungua milango yako na maisha itakuwa sawa, na watoto wasome, na pia watakuja kufanyia mambo kubwa sana.
Amina. Asante. Asante sana.
Mungu alinde wao watoto wako na waende far kulingana na ndoto yako.
Amina.
Asanteni sana. May I see you in our next video.